Kabisa kwa nyama ambayo tumeichoma kwenye makaa. Hii nyama nimeichoma kwenye makaa, tutaitia kwenye sufuria kisha tuichemshe. Na imechoma vizuri na iko soft, lakini tutaitia tuichemshe ili tupate ile supu yake. Ile supu yake ndio tutaipikia mchele. So tutaiacha nyama ichemke, alafu tuanze na viungo vya mchele. Kwenye mchele tutahitaji hizi spices. Tuko na vitunguu, tuko na tangawizi ya kusaga na kitunguu saumu cha kusaga na pilipili boga ambayo tumelikatakata. Alafu tutahitaji na bay leaves, na hizi ni zabibu za kukausha sultanis, na hii ni star anise. Tutahitaji tu moja. Alafu hapa tuko na tembe za rai ama mustard seeds. Alafu tuko na fennel seeds, na hii ni coriander seeds, na hapa tuko na cloves na mdalasini, na hii ni fenugreek ama methi, na hii ni iliki na pilipili manga. Kwa hiyo kwanza kabisa kwenye frying pan yenye mafuta yalopata moto tutatia hivi viungo vyote. Pale awali nilisahau kuonyesha jira, lakini tutaongeza na jira nzima nzima. Kisha pata moto, tutatia vitunguu maji. Tutavikaranga mpaka golden brown. Tutaiangalia nyama imechemka na tumepata supu zito zito. Kwa hivyo what we'll do, tutaitoa nyama yote kwenye sufuria. Tushaitoa nyama yetu kwenye sufuria na huku vitunguu vimekuwa golden brown. Tutatia kitunguu saumu na pilipili boga na tangawizi. Tuiache endelee kukarangika. Kisha.
Kwenye haya maji yetu ama hii supu yetu bado inaendelea kuchemka, tutatia bay leaf na star anise. Zile zabibu nitatia baadaye. So bay leaf na star anise kwenye maji, kisha tutaweka mchele. Huu mchele nimeuroweka for 15 minutes. So tutautia kwenye supu. Tutawata uchemke mpaka uive, kisha tuta drain supu itakayobakia. Nyama tutatia paprika na turmeric, inaitwa manjano Kiswahili. Alafu na ule mchanganyiko wa vitunguu tutatia kiasi. Alafu tutaongeza na mafuta ya uto pia kwa kiasi. Alafu tutachanganya hii nyama yetu vizuri mpaka hivi viungo vyote viingililiane. Alafu tuifinike na aluminium foil, kisha tutaingiza ndani ya oven. Lakini kama hauna oven, unaweza ifunga kwenye aluminium foil ukaweka kwenye juu ya jiko la makaa. Nimesahau kuongeza na chumvi. Na kwenye wali katika ile supu pia tutaiongezea chumvi at least vijiko viwili. Alafu mchanganyiko tuufinike, tuweke kwenye oven. Mchele tayari huu umeiva vizuri, tuta drain haya maji ama hii supu iliyobaki. So mchele tumesha drain. Tutatoa ile mchanganyiko wa vitunguu. Naona kupoteza wakati. Alafu tutachanganya. Kisha tutanyunyiza na mafuta. Alafu tutatia na saffron, ama kama hauna saffron utatia tu rangi ya biriani. Alafu sasa tutanyunyiza zile zabibu zetu. Tutauchanganya tena tu loosely. Tutaufinika katika moto mdogo mdogo, ama unaweza pia kutia kwenye oven, lakini mimi leo naufinika tu mpaka ukauke vizuri. So wali wetu tayari, tutafungua. Wali unanukia vizuri. Tutatoa na nyama kwenye oven.
Hapa nyama iko moto kweli, mpaka uwe makini isichomeke. So nyama tayari na pia imeiva vizuri laini. So tutapakua.
Natamani kama ningekuwa na uwezo wa kuondoa hivi vituko vyote vinavyoendelea.
Wali wetu tayari, taila na chatini. Maasalam.